Siz Kitaa.
No, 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 Noma Serna.
Back again kwenye Siz Kitaa ambao ni heshima kitaa kiro safi. Umiliki wa hizi dakika 30 za leo ni wa A.T. Tuko naye, tunapiga naye story kwa ajili ya kufahamu kile ambacho tunahitaji kufahamu kutoka kwake. Kwa hiyo kabila la kwanza, mafundi wa Hindi,
Wahindi na Waarabu,
Waarabu na Wahindi
labda na Wafaransa,
na Wafaransa.
Kwa sababu ya kusema hivi kwamba unajua Wahindi wana uwezo wa kuimba kwa kila lafudhi
Okay.
na Waarabu wana uwezo wa kuimba kwa kila lafudhi pamoja na Wafaransa.
Wagogo vipi Wagogo?
Wagogo watakati wafanywe maskani.
Watafanyaje?
Watakatu wafanywe maskani.
Kwa hawana ufundi wale Wagogo.
Yaani wao kwa sababu wanaimba nyimbo za kikabila, sawa? Lakini nachozungumza mimi kwenye ufundi, unajua kuna herufi. Kwenye kuimba kuna herufi. Wenyewe wazungu wanaita spelling, lakini sisi tunaita herufi. Sasa kuna herufi nyingine kama hizi re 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 mfano. Hizo watu wengine ni ngumu sana kuweza kuzitamka kutokana na asili ya makabila yao.
Kutokana na asili ya makabila yao. Hapo Wakuria kama nawaona. Sasa yule nani yule Isha Mashauzi amewezaje yule?
Isha hata ukimwangalia alikaa kwa watu ambao wana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Sijui umeelewa.
Okay.
Kwa hiyo alikopitia huko wakina mzee, kupitia kukaa na watu ambao wanaweza kufanya tarabu, imempa mazoea.
Ya ulimi kuzoea kutamka herufi ambazo ni sahihi.
Kwa sababu mimi naamini hata wewe ungekuja kuzoea kula muhogo, usenge ununua na ungeona watu wote vichaa wanakula mihogo. Lakini ulizoeshwa ukaambiwa hichi chakula. Leo hii ukiliona hogo unaliulizia hapo, bana naomba ile hogo.
Eti bana unatoa damu rafiki yangu. Anyway, ambacho unakifanya hapa tumekuta ni mazingira ya ufanyaji wa video. Ni kazi ambayo unategemea ni ukubwa wake utakuwaje tofauti na kazi zote ambazo tumeshazifurahia kutoka kwako.
Okay. Mimi nafikiria ni swala moja. Nategemea pia inaweza kuwa ni tofauti na zote ambazo za kwangu zimetoka na zingine.
Okay.
Kwanza, nakuja kwenye upana wa kwenye mavazi. Unajua wewe unaweza kuniona mimi nimevaa kanzu, nimeshika tu hii jambia, nimevaa hivi unaponiona, lakini huwezi jua hili vazi linaitwaje. Kwa mtu mwingine anasema huyu jamaa kavaa kanzu, lakini hii sio kanzu, sio vazi, hii inaitwa Hadhramut.
Hazramut.
Sasa hapa ni Muimarati featuring Muomani.
Okay. Tunapata hicho ambacho unakitengeneza leo.
Ehe, kwamba hapa ni Muomani, sawa, lakini hapa ni Muimarati, na na maana yangu kufanya hivyo. Kwa hiyo ni video fulani ambayo itakuwa iko tofauti.
Okay.
Kwanza itaonesha ufalme wa mziki huu unaofanya. Ni nyimbo ambayo kwanza ni nyimbo ambayo naweza kusema kwamba ni nyimbo imetoka muda mfupi afu imeweza kufanya vitu vingine vimekuwa vikubwa zaidi. Wimbo wangu sijazoea, ambao wengi wameshausikia. So video yake ndo hivi inavyoonekana. Lakini nyimbo wakati naitoa, mtu wa kwanza kuomba collab, mimi waga na tabia moja, mimi siombi collab kwa msanii yoyote wa Afrika, siombagi kabisa mpaka nakufa.
Kabisa.
Wala mimi sitaki kiki, mimi sio producer.
Mtu wa kwanza kuomba collab alikuwa nani?
Anaitwa Nadim Al-Bulush Muomani. Nataka sijazoea tuifanyie remix. Sijapeleka peleka ma Instagram mapicha na watu walivyokuja hapa na management yao, tukakaa jinsi gani kuweza kutengeneza nyimbo, lakini walikuja wenyewe Tanzania. So wametoka Omani wamekuja Tanzania kumfuata Bwana Ali Toli.
A.T.
Kwa hichi kitu ambacho tunachokifanya na muziki huu wa mduara.
Salute sana mzee. Eh bana, ile nasema nawe bwana Diamond, mle kuna ufundi mle au hamna ufundi mle? Maka kagusa kwenye maeneo yako.
Diamond hajagusa kwenye maeneo yangu. Tunaimba tofauti.
Okay.
Kuna kitu kimoja, njia ninayopita mimi hauwezi kupita mtu mwingine.
Ni tofauti. Tathmini yako lakini ikoje kwenye nasema nao ile?
Kama unamuona mwanao umemzaa wewe alafu anajua kusoma, wewe unatakiwa ufurahi kwa sababu hawezi kuwa mjinga, tayari ameshasoma.
Okay.
Usimkasirikie mwanao kwa sababu kajua kusoma, eti wewe ulizaliwa mwanzo umejua kuandika, kwa hiyo mwanao naye anajua mtakuwa mko sawa, ila ataendelea kuwa wewe baba. Sijui
Japokuwa amejua kusoma na unafurahia.
utabakia kwamba kuwa baba.
Kwa ile kali ile.
Kwamba ile nyimbo sio mbaya, ni nyimbo nzuri, amepanua wigo. Kwa hiyo hata wengine wanapaswa kufanya kuingia. Sijui umenielewa?
Okay.
Umenifahamu?
Nimeelewa baba.
Upo hapo?
Nipo vizuri.
Unausikiaje? Unasikiaje mwili?
I don't know baba.
Maneno kidogo yameingia na msumari yameeleweka, eh? Kwamba alichofanya Nasibu amefanya kupanua wigo. Mimi nakumbuka awali nilishasema mziki wangu utavutia hata jogoo kuimba. Ataacha kuwika siku ataimba, kwa sababu ni mziki wa Tanzania. Utazunguka dunia nzima, utapata kwetu. Mwisho utarudi huko kwenye mziki. Kwa hiyo yeye amefanya pia kufungua wigo kwamba tunaweza kufanya, ndio ambayo tulikuwa tukizungumza mwanzo kwamba hata Kigoma wanaweza wakafanya.
Na yeye ndo mfano.
Sasa unaweza kumwona Diamond hana zile Waarabu hata kidogo.
Safi sana.
Umeona? Lakini ametokea Kigoma, lakini amefanya kupanua wigo kwamba mtu mwingine yoyote ana uwezo wa kufanya, ni kujiamini na kufanya. Kwa hiyo sio nyimbo mbaya, ni nyimbo nzuri, lakini haipiti kwenye njia za kwangu. Mwingine unaweza ukaweka ukasema da, mduara huu na huu vipi? Lakini ukisikiza nyimbo za A.T, ukisikiliza na Nasema Nawe, zina utofauti mkubwa sana, kama haja kubwa na ndogo.
Haina noma, mimi nikutakia kila laheri kwenye hiki ambacho unakifanya hapa nilipokukuta bana.
Mimi nishukuru sana tu, hakuna mengi, lakini tu niseme swala moja. Kama mbara mwezi inaning'aria, naitakia nini nyota?
Sawa sawa. Haina noma. A.T tulikuwa naye kwenye Siz Kitaa Clouds TV. Lolote ambalo unahitaji kuniambia, unafahamu utaratibu wetu kwenye Twitter @CastroDickson255 ama kwenye Instagram @CastroDickson, au nenda kwenye namba 15678 andika SIZ, acha nafasi afu andika ujumbe wako, tuma tu kwenye hiyo namba. Tutasomana fresh. Tano zangu za nguvu kama kawa zinaenda kwa Vodacom kupitia issue ambayo inahusiana na Mr. J Millions. Unachotakiwa kufanya kila siku ni kuangalia kama wewe ni moja kati ya wale watu ambao wameshinda ule mkwanja wa Mr. J Millions. Tuma neno J kwenda kwenye namba 15544 ili uweze kufahamu kama wewe ni moja kati ya washindi kutoka kwa Mr. J Millions kutoka Vodacom. Kazi ni kwako. Tano za nguvu zingine zinaenda kwa Kim Classic, wako pale Sinza madukani. Duka lao lingine liko pale Kinondoni Studio kona kuelekea Mwananyamala. Kuna mzigo uko pale ndani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tano za nguvu zingine ni kwa Azizi International Barber Shop wako Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere. Tano za nguvu kwa timu yangu ambayo napiga nao kazi. Tano za nguvu pia kwa wewe Mtanzania ambaye unatazama Siz Kitaa Clouds TV Jumatatu mpaka Ijumaa. Lengo ni kuelimishana na kuburudishana pia. Lakini pia mazungumzo yetu yanakuwa ni utatuzi wa kile ambacho kinakutatiza wewe kwa namna moja au nyingine. Leo umefahamu wewe kama una ndoto ya kuingia kwenye muziki ambao anaufanya A.T, vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye, upitie wapi, upitie wapi. Umesikia kile ambacho yeye amezungumza. Mimi naitwa Castro Dickson. Kuniita Mwananchi inakuwa ni fresh. Kesho pia ni siku tukutane tupige story kwenye Siz Kitaa ya Clouds TV kama kawa.